Kuna pilipili ambayo inaitwa bullet pepper, yaani pilipili hiyo ni kubwa kidogo na inakaa kama risasi, inakaa mfano wa risasi. Huku mbele ni sharp, nyembamba mbele, lakini nyuma ni kubwa na ni ndefu ndefu kidogo. Inashinda zile pilipili za kawaida. Hiyo pilipili kwa kizungu inaitwa bullet pepper kwa sababu ni mfano wa risasi. Sasa hiyo pilipili ambayo imeiva kabisa, ukiitumia uipasue katikati na wembe, alafu ukishapasua na wembe, uandike majina ya watu wawili ambao wanakuudhi, ungetaka kuwatenganisha. Uandike kwa karatasi moja, alafu uandike kwa karatasi kengine ingine, alafu uweke pamoja, ushikanishe, uweke katikati ya hiyo pilipili yenye umekata. Kumbuka uitawanyishi, unaipasua tu, inakaa hivi. Sasa ndio maana nikakwambia inaitwa bullet pepper, ni pilipili ambao ni kubwa kidogo. Ukikata hivi kakaratasi kadogo kameandikwa majina kanaweza kutoshea. So unaingiza ndani, alafu unachukua unga wa pilipili nyeusi, black pepper powder, tunaita blinding powder, yani pilipili ya kufanya upofu. Unga wa kufanya upofu, yani inatokana na pilipili nyeusi. Sasa hiyo unachukua unanyunyiza juu, alafu unaweka ndani chumvi ya baharini, alafu kitu ya mwisho unaweka ndani, unanyunyiza juu ni mafuta ya olive kadogo tu, alafu unafunga pamoja, unaifunga na uzi mweusi au uzi mwekundu. Ukimaliza kufunga pamoja, sasa nena yale maneno unataka kuhusu hao watu wawili, wagonganishe, washikiane visu, wasababishe washikiane mapanga, wakatane, wakimbizane wenyewe, wasababishe, weka roho chafu katikati yao ili watengane. Maana lengo lako ni kuwatenganisha. Yale utaongea katika masuala ya maisha yao ukiwa umeshika hiyo pilipili, mioyo yao itaanza kuugua na uchungu wa mmoja na mwingine. Hiyo ni roho ya uchungu unaunganisha katikati yao na kuwagonganisha vichwa. Ukishamaliza kunena utenganisho kwa watu hawa, kumbuka usiniangalie vibaya. Hii ni Dr. Wilson Swahili, ni channel ambayo ninapeana mafundisho ya vitu vya asili vile vinavyoweza kuleta majibu kwa tabaka ya mawazo na maisha ya watu mbalimbali. Kumbuka, kama wewe huwezi fanya hivi, kuna mtu anaye anafurahia atafanya hivi, na hii ni suluhisho la watu wote. Kwa hivyo hii ni duka ambao mtu yeyote akiwa amkuja alafu anapata kitu ambao kinampendeza, ananunua, anaenda. Kwa hivyo usikae hapo ukifikiria kwamba oh, mbona nafundisha hivi na ni mhubiri. Mimi nafundisha, hili ni duka, watu watanunua. Hili ni wanadamu ndio nafundisha, watanunua. Hii si sehemu ya imani fulani. So utafanya hivyo, ukimaliza utachimba shimo alafu uwekelee ndani, ufunike, alafu uende zako. Hao watu mambo itachacha kwao kabisa, mpaka watatengana, hawataangaliana, wataachana kabisa. Kumbuka ni vizuri kufanya hivyo kama ni mambo ambayo yanakuudhi, kama kwa mfano umeibiwa bwana, umeibiwa bibi, umeibiwa mpenzi, umeibiwa mtu mwingine amekuweka mimba akakutupa, anaanza kutembea na mwingine, mwingine amekuchukua, umemsomesha mpaka university, anaona wewe si sehemu yake, si viwango vyake, sasa anaingia kwa mwanaume mwingine ambaye ni wa kiwango ya juu. Hii ni mambo ambayo tayari napeana ruhusa, ni mafundisho hapa ambayo italeta majibu kwa watu ambao umekuwa na kilio cha aina hiyo. Ukifanya hivyo utatenganisha hao watu, na itabidi ukitaka pia naweza kufundisha ingine ya kufanya huyo mtu akurudie. Mungu akubariki, akupe kibali na neema. Unaweza kufanya, fanya. Kama uwezi, usilitoe makosa. Kuna mtu anafurahia hiyo. Bye bye. Thank you. Tie on the line.